إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفي من عباده وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukaingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukiwa na darasa zetu za tafsiri. Leo hii insha Allah tutachukua tafsiri ya Suratul Hujurat. Al-Hujurat jamu hujra. Hujurat ni wingi wa hujra, na hujra ni chumba. Katika maana hujurat, ishtuka ismu al-hujurat min al-hajri, mnyambuliko wake na asili yake ya hujurat inatokamana na hajr, na al-hajr bimaana al-kabhi ni kuzuia na kukataza. Ay al-man'i ni makatazo. Wa kana hadhihi sura wa kullu ayatin minha tahmi din almu'min, ni kuwa kwa sababu Suratul Hujurat kila aya katika sura hii inamzuia Muislamu na kustiri irdahu, kustiri heshima ya Muislamu. Watamna'u ghairahu min at-ta'addi alayhi, na inamzuia Muislamu mwingine ama yeyote asiweze kumdhulumu Muislamu katika heshima yake. Watakbahu shahawati lisan, na inazuia matamanio ya ulimi. Wa nazaati shaitan, na vishawishi vya shetani. Sura hii ni kama bimathaba dusuru al-akhlaq, ni kama desturi ya tabia njema zote zatokamana na sura hii. Asili ya tabia njema zote zatokana na sura hii. Na Hujurat katika sura hii ina maana ya Hujurati Nabii sallallahu alaihi wasallam, ni vijumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura Maka kwenda Madina, akaguria Madina, kwanza aliketi sehemu inaitwa Quba, akaasisi msikiti wa Quba, kisha akaondoka. Ijumaa ikampata sehemu ya Bani Amir ama Salim bin Auf. Katika Bani Amir bin Auf ama Salim bin Auf, ile sehemu akaswalisha watu Ijumaa. Ikawa Ijumaa hii ni Ijumaa ya tatu katika Uislamu. Ijumaa ya kwanza iliswaliwa Madina, nyumbani kwa As'ad bin Zurara radhiyallahu anhu. As'ad bin Zurara aliwaalika watu nyumbani kwake, akawaambia njooni tuswali Ijumaa. Wakaswali Ijumaa ya kwanza, na haiwezekani wakaswali Ijumaa Waislamu, lazima Mtume sallam alikuwa amehusika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hiyo, wakati huo alikuwa kabla kugura kwake, kwa hivyo alikuwa hawezi kuswali Ijumaa moja kwa moja kwa sababu yuko Maka. Na wale masahaba waliotangulia Madina wakaswali Ijumaa ya kwanza katika nyumba ya As'ad bin Zurara, na walikuwa kama watu 12. Baada ya Ijumaa akawapa dhifa, akachinjia mbuzi mmoja. Ijumaa ya pili iliswaliwa Bahrain katika kabila la Daus kwa kina Abu Hurairah radhiallahu anhu ambaye ni Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi. Ijumaa hiyo iliswalishwa na Tufail bin Amir ad-Dausi.
Na Ijumaa ya tatu ndio akaswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hai Bani Salim bin Auf, ambapo saizi ukienda baada ya Masjid Quba utakuta kuna Masjidul Jumaa, kuna msikiti wa Ijumaa. Yani maana yake ni kuwa msikiti uliojengwa mahali pa Mtume sallam aliposwalia Ijumaa ya kwanza. Sura hii inatujulisha, inaturegesha katika sera ya Mtume sallam alipotoka Quba akiingia Madina, akakuta sehemu ambapo ngamia wake alitembea mpaka akaenda kuketi pale Al-Qaswa, na kila mmoja alikuwa akimshika ili awe mgeni wake, lakini Mtume sallam alikuwa akisema da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni huyo ngamia, kwani ameamrishwa. Kuna sehemu maalum atakaposhuka, atakapoketi, hapo ndio sehemu ambapo msikiti utajengwa. Msikiti ukajengwa katika ardhi ya mayatima wawili ambao Mtume sallam alienda na akawalipa mukabili ya ardhi yao, wakati wao walikuwa wako radhi na yule msimamizi wao pia akawa radhi kumpa Mtume sallam ardhi bure, lakini Mtume sallam akakataa. Ni kuwa misikiti ikitolewa bure, baadaye waliotoa watakuwa na chochote katika roho yao kuwa ile bado ni ardhi yao. Kwa hivyo Mtume sallam akanunua ile ardhi akajenga msikiti, na pambezoni ya msikiti kuelekea kibla, ambapo kibla ya Madina ni kusini. Hivi sisi kibla yetu ni kaskazini, tunaelekea north. Lakini ukiwa Madina, kati ya Mombasa na Madina ni Maka. Kwa hivyo sisi tukielekea kaskazini, wao wanaelekea kusini. Upande wa kushoto akaweka ni hujratu Aisha radhiallahu anha, ni chumba cha Aisha radhiallahu anha, na hiki chumba ndio alipozikwa Mtume za sallam wa sahibaihi, na rafiki zake wawili ambaye ni Abubakar na Umar. Baada ya hicho chumba kuna chumba cha Hafsa. Ni vyumba vilizunguka msikiti mpaka karibu takriban katikati ya msikiti. Kutoka katikati kwa nyuma ya msikiti, kwa upande huu wote ukazunguka nyumba ya masahaba mpaka chumba cha Abubakar radhiallahu anhu Hujurat, ikawa upande wa kulia katika safu ya mbele, ambapo Mtume sallam alikuwa akiingia kwa safu ya kushoto, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anaingia kwa safu ya kulia. Na wakati Mtume sallam kabla ya kufariki alisema, suddu anni khawkhatikum illa khawkhata Abi Bakr, nifungieni geti zenu nyote za kuingia msikitini, kwa sababu msikiti ulikuwa ni wa makuti na ulikuwa ni msikiti ambao umewekwa na msingi ya vigingi vya mitende. Ilikuwa ni mtu yeyote anaweza kuingia, kwa sababu ilikuwa ni uzio wa makuti, mtu yeyote anaweza kuingia msikitini, si kuta kama hizi ambazo zinashinda mtu kuingia katika geti lake. Akasema fungeni geti zenu nyote isipokuwa geti la Abubakar liachwe wazi, Abubakar radhiallahu anhu aje aswalishe watu. Kwa hiyo tunaona kuwa hujurat, sababu ya chumba kuwa chumba ni kuzuia watu wengine wasiingie ama wasiangalie ndani. Ndio manake Mtume sallam anasema innama ju'ila al-istidhan min al-basar, kwani kuomba hodi na kuomba idhini kuingia nyumbani, kubisha hodi na kutoa salamu ni kwa sababu mtu asiangalie chumbani. Kwa hivyo unapoenda nyumbani kwa mtu hufai kusimama mlangoni ukielekea ndani ya nyumba. Mtume sallam katika sunna yake alikuwa akifika nyumbani, ima anakuwa upande wa kulia ama upande wa kushoto mwa mlango. Kwa hivyo haangalii moja kwa moja katika chumba. Jambo la kwanza katika sura hii kuna imeanza na ya ayyuhalladhina amanu ambayo imekariri mara sita. Kwa hiyo kuna sita nidaat, kuna mito sita kwa wale wanaoamini Allah subhanahu wa ta'ala, na imekariri kusema la Ya ayyuhalladhina amanu la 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 10 marat. Kuna makatazo makumi, makatazo 10 katika sura hii. Na almihwaru raisi, msingi mkubwa kabisa ni kuwa akhlaq asasul almujtama, bina almujtama, ni kuwa al-akhlaq, kuwa na tabia njema ndio msingi hasa ya kujenga jamii. Jamii ya Kiislamu inajengwa kiakhlaq. Kisha kuna maudhui ambayo sura hii imezungumzia. Maudhui ya kwanza ni wujubu al-adab ma'a Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa lazima Muislamu awe na adabu na Allah Mola wake mlezi subhanahu wa ta'ala, na lazima Muislamu awe na adabu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanahyu an rafi saut, ni kuwa kumekatazwa katika sura hii kuinua sauti au alisaati fi mukhatabatihi, ama kuzungumza vibaya na mtume, rahma na amani zimshukie. Na jambo la pili ambao ni mihwar raisi, jambo ambalo la msingi mkubwa zaidi ni khatawati taamul ma'al fitan, ni hatua zipi ambazo tutaamiliana na fitna yoyote ikitokezea. Wakati wote fitna imetokezea, tutafanya vipi katika kutaamal na fitna kama hizo? Baada ya hapa tunaenda katika kujua mwanzo na mwisho ya sura hii. Katika mwanzo ya sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Enyi mlioamini, msijitangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kutanguliza rai yenu, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah ni msikizi na ndiye mjuzi zaidi. Angalia na mwisho ya aya hii, mwisho katika hii sura ni kwa mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala anataja ule ule ujuzi, ule ule ujuzi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alim, ni mjuzi. Kwa hivyo ina maana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mwanzo anawajulisha kuwa yeye ni msikizi na ni mjuzi, na mwisho pia anawajulisha kuwa yeye ni msikizi na ni mjuzi. Kwa hiyo tunaona kuwa kuna munasaba kati ya mwanzo wa sura na mwisho wa sura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika mwisho wa sura aya 18, inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard, hakika Allah anajua vilivyofichika katika mbingu na ardhi. Wallahu basirun bima ta'malun, na Allah ni mwenye kuona kila mnachokifanya. Kwa hivyo tunaona kuwa kabla yake kwa aya mbili, aya 16 Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul atuallimuna Allah bidinikum, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao waliosilimu, atuallimuna Allah bidinikum, je, mwamfundisha Allah subhanahu wa ta'ala, mnamjulisha dini yenu? Awajulie. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah yajua yaliyoko mbinguni na ardhini. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah ni mjuzi wa kila kitu, ndiye mjuzi zaidi ya kila kitu. Sasa tunaona kuwa mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ilmu yake, ujuzi wake, na mwisho akataja kuwa ni mjuzi na anajua, ndio maana yake akawarekebisha katika tabia zenu. Sababu ya kushuka haya hizi ni sababu gani aya hizi zikashuka? Katika sababu nuzul, qala al-Qurtubi, anasema Qurtubi akipokea kutoka Al-Wahidi, Na sanadi yake, anna Abdullah bin Zubair radhiallahu anhu, ni kuwa Abdullah bin Zubair alisema kuwa annahu qadima rakbun min Bani Tamim, kwa walikuja kipoti cha Bani Tamim. Yani hawa Bani Tamim walikuja kusilimu na kutangaza Uislamu wao mbele ya Mtume sallam kwa niaba ya kabila lao. Walipokuja, faqala Abu Bakr radhiallahu anhu akamwambia Mtume, Amir al-Qaqa bin Ma'bad, katika hawa Bani Tamim mpe cheo Al-Qaqa bin Ma'bad, ndiye awe mkubwa wao, awe mjumbe wao katika kabila. Waqala Umar, na akasema Umar radhiallahu anhu, Amir al-Aqra bin Habis, mpe al-Aqra bin Habis awe ndiye nani? Ndiye mkubwa wao. Nakumbuka katika kisa hichi Al-Aqra bin Habis radhiallahu anhu, walipokuja Banu Tamim wakaingia msikitini wote, wakaacha ngamia wao, wakaacha kila kitu. Lakini Al-Aqra alikuwa na maji yake, akaenda akaoga, akachukua nguo zake, akabadilisha nguo mpya badala ya kutoa nguo, baada ya kutoa nguo za safari, akachukua manukato yake akajifukiza vizuri. Alipoingia msikitini, Mtume sallam akamwambia, njoo karibu na mimi. Na kikao kilipomalizika, Mtume akamwambia, inna fika la khaslatayn, hakika wewe una tabia mbili, yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, Allah anapenda tabia hizo na mjumbe wake ambaye ni Mtume sallam anapenda tabia hizo. Qala fama huma ya Rasulullah, akamuuliza katika riwaya, tabia hizo ni zipi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala al-anat wal-hilm, ni kuwa wewe uko makini na ni mpole, yani huna haraka, unafanya mambo yako kwa taratibu na wewe ni mpole. Qal, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, akhuluqani, je tabia hizo mbili, khalaqani Allahu bihima, je Allah ameniumba nipo hivyo, au takhallaqtu bihima, ama ni tabia ambazo nimeona kwa watu nikakopi nikawa na tabia zangu? Kwa sababu kuna tabia za kimaumbile na kuna tabia za kujifundisha. Sasa je, hizi tabia nimejifundisha mimi ama Allah subhanahu wa ta'ala ameniumba hivi? Qala, Mtume sallam akamwambia, bal khalaqaka Allahu alayhima, bali Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba ukiwa na hizo tabia mbili. Akasema Al-Aqra, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqani ala khuluqain, ambaye ameniumba nikiwa tabia mbili, yuhibbu Allah wa rasuluhu, ambaye anapenda Allah na mtume wake. Sasa huyo Al-Aqra ndio Umar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallam, badala ya yule nani Al-Qaqa bin Ma'bad, afadhali huyo Aqra ndiye awe nini kiongozi wao. Faqala Abu Bakr, Abu Bakr akakasirika, akamwambia Umar, ma aradta illa khilafi, wewe ulitaka tu kunipinga tu, wewe wataka kunipinga tu, mimi nasema Qaqa, wewe unasema Aqra. Kwa hivyo wewe lengo lako ni unipinge tu wewe. Wakainuana sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatamada hatta irtafa'at aswatuhuma. Naam, ikawa Umar anamwambia ma aradtu khilafak, mimi sikutaka kupinga bana, mpaka wakawa wanapingana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka sauti zao zikainuka. Fanazalat fi dhalika, ikashuka kwa hilo qaulullah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize rai zenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya mjumbe wake Mtume sallam, mpaka qauluhu tabaraka wa taala, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, mpaka Allah aliposema kuwa lau wale wanaokuita nje ya majumba wangesubiri mpaka ukawatokea ingekuwa ni khairi kwao.
Sababu nuzulu thani, kuna sababu ya pili ya aya hii kushuka ni kuwa aya inaweza kushuka mara nyingi na ikawa na sababu tofauti tofauti. Haina maana kuwa sababu nuzuli ikiwa hii ya mwanzo haiwezi kuwa ya pili. Na maana hii kuwa si eti Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhuma eti walikuwa wamekosa heshima kiasi kikubwa ya kuwa wanaweza kulaumiwa kuwa hawana imani, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewaita kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini. Ina maana bado wana imani, lakini kurekebishwa sehemu hiyo. Sababu ya pili, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam arada an yastakhlifa ala almadina rajulan. Mtume sallam alipokuwa akitoka kwenda vita vya Khaibar, alikuwa anataka kumweka mtu fulani. Fa ashara alayhi Umar birajulin akhar, Umar akamshauri badala huyu mweke huyu. Fanazalat, ikashuka ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, enyi mliamini msijitangulize rai yenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake anapoona. Hadithi hii imepokewa na Al-Mahdawi. Na kuna sababu ya tatu, sababu ambayo ameipokea Al-Mawardi an al-Dhahhak an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Mawardi amepokea kwa Dhahhak kutoka Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu ziwaende wote wawili, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anfadha 24 rajulan min ashabihi ila Bani Amir. Mtume sallam aliwapeleka watu 24 katika masahaba zake, akapeleka katika kabila la Bani Amir, wao watafanya da'wa. Faqataluhum illa thalatha, wakaua watu 21, waliokoka ni watu watatu tu, kwa sababu walikuwa nyuma. Lakini wale waliotangulia, yani hawa Banu Amir walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sisi tumesilimu, tunahitajia mahafidh, watu ambao ni ulama watufundishe. Kumbe wana kinyume, wakasema kwa akitupa maswahaba tunaenda kuwaua wote. Wakawaua, bahati nzuri wakabakia watu watatu. Taakharu anhum fasalimu, walikuwa wamechelewa nyuma, wakasalimika wasiwawe na wale watu. Wankafa ila almadina, walipojua kuwa wale wameuawa wakarudi Madina. Wakiwa njiani, falaka rajulaini min Bani Sulaim, wakakutana watu wawili katika kabila Bani Sulaim. Hawa kwa sababu kabila lao ni la chini, wakajibandika kabila la juu ya Bani Amir. Walipokutana hawa masahaba watatu na watu wawili katika Bani Sulaim, wakawauliza nasaba zao, nyinyi kabila gani nyinyi? Faqalu min Bani Amir, wakasema sisi ni katika Bani Amir, kwa sababu ya sifa, na wao si Bani Amir, wao ni Bani Sulaim. Wakajitia sifa ile kabila, hawajui kuwa hawa masahaba watatu wenzao 21 wameuawa, na wameuawa na hiyo hiyo kabila ambayo wanajinasibisha nayo ambao ni Bani Amir, ila hali wao si Bani Amir, ni Bani Sulaim. Walipoulizwa nyinyi kina nani, wakasema sisi ni Bani Amir, liannahum a'azzu min Bani Sulaim, kwa sababu Bani Amir wana utukufu zaidi kuliko Bani Sulaim. Wao kwenye Bani Sulaim wakajiita sisi ni Bani Amir. Faqataluhuma, wale watu watatu wakaua hawa wawili kisasi, kwa kuwa kabila lenu ndilo limeua masahaba 21. Walipowaua, fajaa nafarun min Bani Sulaim ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kabila lao la Bani Sulaim wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema kuwa nini? Faqalu, wakasema inna bainana wa bainaka ahdan, hakika kati yetu na nyinyi kuna ahadi ya usalama. Sisi ni Bani Sulaim, Tuna usalama kati yetu na masahaba zako na Waislamu wenzako. Kwa nini masahaba zako wakaua nani? Wawili katika sisi. Waqad kutila minna rajulani, sisi tushauawa vijana wawili. Fawadahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa nini? Dia miata, na akawapa nini? Bimiati ba'ir, akawapa ngamia kiume 100. Akamwambia basi hii ndio dia yenu, hiyo ndio badala ya waliouawa. Wanazalta alayhi hadhihi alaya, na aya hii ikashuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, la tuqaddimu baina yaday Allah, msijitangulize mbele ya Allah wa rasulihi, na mjumbe wake, fi biqatlihim arrajulain, kwa sababu hawa walitanguliza ile hamasa zao wakaua hawa watu wawili, ila hali walikuwa hawajaamrishwa nini kuuana. Wangelirudi kwanza wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio baadaye ikiwa kuna kisasi ama kuna nini wakafanya, lakini wao waliwaua wale watu wawili kabla ya kuuliza. Na kuna sababu nuzul, sababu ya kuteremka kwa aya hizi, ambao Qatada bin Diama rahimahullah katika tabi'in anasema inna nasan kanu yaqulun law unzila fiya kadha, law unzila fiya kadha, ni kuwa kuna masahaba ambao walikuwa wanatamani aya zishuke kwa sababu yao. Sema kwa nini Allah hajateremsha kwa neno langu jambo hili? Aya ikizungumzia jambo fulani nililofanya, jambo fulani mimi nimefanya kitu kadhaa, mbona aya haikushuka? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msijitangulize rai yenu mkaona ni kwa nini umefanya jambo fulani Allah hakusema. Kwa hivyo msiweze kuambia Mwenyezi Mungu ateremshe aya kwa sababu yako wewe. Ni kama kwamba unataka kumlazimisha Allah afanye kitu ambacho hakitaki, ama unataka kumtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya tano, wakati masahaba radhiallahu anhu walipokatazwa kuzungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, athari yake ilikuwa nini? Ni kuwa ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza ili watu wasizungumze kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha ama kuwakataza. Na Mujahid anatafsiri hii, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, akisema la taftatu ala Allahi wa rasulihi, ni kuwa msitake fatwa kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajawaambia jambo. Ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema la tasalu an ashya in tubda lakum tasu'ukum, msiulize mambo ambayo mkiwekewa wazi yatawatia ubaya katika maisha yenu. Mtu anaweza kuuliza jambo ikawa jambo ile imemtia nuksi maisha mazima, na ni mengi saizi hatuwezi kuanza kuyazungumzia. Na hii hata yakdhi Allah ala lisani rasulihi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aamue kwa ulimi wa mtume wake. Mtume ndiye aamue kwa haya yako hivi na hivi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari. Na Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri anasema kuwa aya hii nazalat fi qaumin, aya hii ilishuka kwa sababu ya watu ambao dhabahu qabla an yusalli Rasulullah sallam, ni kuwa walichinja siku ya Eid al-Adha kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaswali. Ndio Mtume sallam akasema, man dhabaha qabla salah, atakayechinja kichinjo chake siku ya Eid kabla swala, fa innama hiya shatu lahmin, huyo atakuwa nini? Ni mbuzi wa mchuzi.
Ni mbuzi wa nyama kawaida, kama vile mtu anavyojichinjia nyumbani kwake akala na watoto wake, wala sio sadaka wala sio udhiya, wala haikubaliki kama udhiya ya siku ya Idi. Kwa mnasaba gani, uhusiano gani ya Hujurat, nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutajwa kama jina la sura? Sura hii imeitwa Hujurat, vyumba. Ina mnasaba gani? Ni muktadha gani? Yaani kwa mfano ujiulize, ni kwa nini sura hii ikaitwa Suratul Hujurat? Litadhkiri almu'minin, ni kwa sababu ya kuwakumbusha waumini biqissati alladhina khatabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min wara'i al-hujurat, kwa sababu ya kuwakumbusha kuwa kuna watu ambao walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam nje ya nyumba. Kawaida ya adabu ni kuwa mtu ukienda kwa mtu ambaye anaheshimiwa, kwa mfano mtoto aende kwa babake, anamwendea sikioni, anamwambia baba, unaambiwa kadha kadha kadha. Lakini kwa mfano mtoto aje pale, babake kwa msikitini anasema ba, mama anasema kuwa kuna pesa mboga yatakikana, watu wote wanasikia, si heshima. Hapa tena kuna maswahaba walikuwa wakimuita Mtume sallam ya Muhammad, ewe Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia la taj'alu nidaa ar-rasul ka nidai ba'dukum, la taj'alu du'a ar-rasul ka du'a ba'dukum ba'd, msijalie kuitana kwenu na mtume ni kama kuitana baadhi yenu kwa baadhi. Unaweza kuita Hassan, vipi Hassan, vipi fulani, vipi Muhammad, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni special case. Hata kwa wake zake, ukiona Aisha radhiallahu anha anapokea kwa mume wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku moja utakuta kuwa alimwambia ya habibi, ya Muhammad, hakuna. Anamwambia qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Hata watoto wake walikuwa wakimuita ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa binubuwa au risala, umwite kuwa ya Nabii Allah au ya Rasulullah. Hakuna kumuita kwa jina lake. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe hajawahi kumuita kwa jina lake katika Qur'an. Allah anasema ya ayuha nabii lima tuharrim ma ahalla Allah lak. Allah anasema ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Hajawahi kusema ya Muhammad. Akimtaja kwa jina lake anamtaja katika hikaya, anamtaja katika kisa. Wama Muhammadun illa rasul, hamkabili kwa jina lake, bali anataja kama mtu wa tatu. Wala Muhammad si isipokuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum, je, akifa kifo cha kawaida ama akauawa, mtarudi mtaritadi, mrudi katika ukafiri? Kwa hivyo hii ni kuwa hafai mtu yoyote kumwinyanyulia Mtume sallam sauti. Wa hadha mimma la yaliqu bimaqamihi, na hilo ni jambo ambalo halifai kulingana na cheo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihathima ala aladab, na Allah subhanahu wa ta'ala ameita sura hii Suratul Hujurat kwa sababu ya kuwa awape himizo la kuwa na adabu njema maa nabii sallallahu alaihi wasallam fi jamii ahwalihim, katika hali zao zote, wawe wana furaha, wawe wana hasira, wawe wana huzuni, wao wamefiliwa, wao wamezaliliwa, ni kuwa lazima wawe na heshima na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo lingine, tukiangalia muwafaka inawafikiana sura hii na sura zingine, insha Allah tutazungumzia zaidi, ni kuwa sura hii imeanza bidhikri sifatain, imetaja sifa mbili za Allah subhanahu wa ta'ala na ikamaliza na sifatu ilmi lillahi subhanahu wa ta'ala kama tulivyotanguliza. Tafsiri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoanza sura hii akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ukiangalia Sheikh Abdurrahman As-Sa'di ama Saadi ametunga kitabu akakiita Nidaatu Rahman li ahli al-iman, mito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'ani tukufu ziko zaidi ya 84. Anasema Abdurrahman kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaita mara nyingi Waislamu kwa sababu hum ahra bil ijaba, wao ndio wanastahiki, kwa sababu wao ndio watu wa kujibu, wao ndio wakukubali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia ya ayyuhalladhina kafaru ni moja tu katika Qur'ani nzima, na wala si duniani. Amewaita kuwajulisha kuwa atawaita siku ya Kiyama. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadiru al-yawm, enyi mliokafiri, mlio makafiri, mliokufuru, msilete udhuru leo siku ya Kiyama. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu ni khitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala li ahli al-iman, ni Allah kuwazungumzia wenye imani zao. Lakini katika hii mito yote, katika huu mwito, yani kwa mfano ukisema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam wa aqimus salata wa atuz zaka, zote hizi ya ayyuhalladhina amanu makafiri wameingia mumo ndani kwa ndani. Anasema an-Nadhim, walmu'minuna fi khitabi llahi qad dakhalu illa as-sabiyya was-sahi, waumini katika mazungumzo ya Allah akisema ya ayyuhalladhina amanu wameingia illa as-sabiyya was-sahi, isipokuwa mtoto mdogo na yule aliyelala. Wadhawul jununu kulluhum lam yadkhulu, na wazimu wote kwa sampuli zao, awe ni wazimu wa kufungwa pingu, awe ni lele mama, awe ni chizi freshi, awe ni nani katika hawa watu wote, al-ablah, wote hawaingii katika hizi sehemu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallam anasema rufi alqalama an thalatha, kalamu imenuliwa watu wangapi? Watatu. Kalamu ipi? Kalamu ya dhambi. Na katika hawa watu watatu kuna wengine pia wamenyanyuliwa kalamu ya thawabu, kama wazimu. Mwenda wazimu hana dhambi, hana thawabu. Utakuta kuna mwenda wazimu ambaye wazimu wake unampeleka msikitini tu, anakuja anachukua maiki, anaadhini, anaswali, swala yake, adhana yake yote ni batil, haikubaliki. Akiadhini wazimu lazima mtu mwingine aje akaadhini. Kwa sababu ya nini? Adhana ya wazimu haiswihi wala swala ya wazimu haiswihi. Kadhalika wazimu hapati dhambi. Kwa mfano wazimu akachukua kisu akamdunga mtu, hapati dhambi. Lakini dia ni lazima katika familia yake, dhamana ni lazima. Dhamana ya kilo chochote ambacho ameharibu wazimu lazima kidhaminiwe na watu wake. Kadhalika mtoto mdogo akifanya kitu ambacho dhahiri yake ni dhambi hapati dhambi, lakini akifanya kitu ambacho kinafaa kuwa na thawabu, mtoto anapata thawabu hata kabla ya kubaleghe, hata akiwa kitoto kichanga. Na dalili yake ukiingia katika Riyadhu Salihin, babu taawun ala albirri wattaqwa, katika kusaidiana katika wema na uchamungu, ni kuwa hadithi inasema kuwa Mtume sallam alikutana kikundi cha waumini, akawauliza man antum, nyinyi kina nani? Qalu muslimun, wakasema sisi ni Waislamu. Qalu wa man anta, wakamuuliza na wewe ni nani? Qala ana rasulullah, akamwambia mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Mtume Muhammad. Farafa'at imra'atun ilayha sabiyan, mwanamke akamnyanyuliwa kitoto kidogo cha kiume.
Akamuuliza, ya Rasulullah, ali hadha hajjun? Akamuuliza, je, huyu mtoto hija yake inakubaliwa? Qala na'am, akasema ndiyo. Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema kuwa naam maana yake ni kuwa tasihu hajjatuhu sunnatan, ni kuwa haji yake inakubalika, lakini inakuwa ni sunna, si hajjatul Islam, si haji ambayo ni wajibu kwa Muislamu. Lazima akija kubaleghe tena afanye nini? Afanye haji ya faradhi. Lakini haji hii imekubalika kwa huyu mtoto mdogo, anapata thawabu. Walakil ajru, na wewe utapata ujira ya kuwa umemsaidia mtoto mdogo kuhiji. Kwa hivyo tumeona kuwa walkafiruna fi khitabi llahi qad dakhalu, na makafiri katika mazungumzo ya Allah akisema ya ayyuhalladhina amanu, chochote ambaye ameamrishwa Muislamu ameamrishwa naye na kafiri pia. Kwa kauli Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma salakakum fi saqar, waumini watawauliza makafiri ni kipi kilichowaingiza motoni? Qalu lam nakum minal musallin, watasema sisi tulikuwa hatuswali. Hao ni makafiri wanasema tulikuwa hatuswali. Ina maana gani? Swali lilikuwa ni lazima juu yao. Walam naku nut'imul miskin, na tulikuwa hatualishi maskini. Kulisha ambao ni kutoa zaka ambao ni haki ya maskini, zaka ilikuwa ni juu yao lazima. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa tukisema upuzi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na waliokuwa wapuzi. Kwa hivyo walikuwa wakizungumza ukafiri. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku ya kiyama, siku ya malipo. Ina maana kuwa haingii akilini eti Muislamu akatae siku ya kiyama. Kwa hivyo hawa ni makafiri, lakini yale mazungumzo yote ambayo maamrisho yote waliamrishwa Waislamu pia aliamrishwa na anajua siku ya kiyama. Kwa nini ameingia motoni? Kwa sababu hakuswali, kwa sababu hakufunga, kwa sababu hakutoa zaka, kwa sababu hakuhiji, hakushahadia. Kwa hivyo swala ni lazima kwa watu wote kwa masharti. Akiwa ni kafiri sharti asilimu, akiwa Muislamu sharti awe na tahara, na masharti ya swala yote yakiwa yameafikiana ndipo aweze kuswali. Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini. Anasema Ibn Uthaymeen, i'lam anna Allah idha bada al-khitab bi ya ayyuhalladhina amanu, jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akianza mazungumzo kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, fa innahu kama qala Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, jua kuwa ni vile vile alivyosema Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, anasema imma khairun tu'maru bihi, jua kuwa wewe ndio Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na wewe, na imma ni khairi anakuamrisha, wa imma sharrun tunha anhu, na imma ni shari wakatazwa. Fa'arihi sam'ak, kwa hivyo mpe Allah subhanahu wa ta'ala sikio lako, wastami' ilayhi, na msikize Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia nini, lima fihi min alkhair, kwa sababu hakuna baada ya kutajwa ya ayyuhalladhina amanu isipokuwa khairi ndio yaja. Na pili, dalla dhalika ala aliltizam ma khutiba bihi, hapa ni dalili kuwa ukiambiwa wewe ni muumini, ina maana lazimika na shikamana na yale ambao unaambiwa min muqtadayati aliman, kwa sababu hayo utakaposhikamana nayo ndio muktadha ya kuwa wewe ni muumini wa kihakika. Wa anna mukhalafatahu, na kuyakhalifu haya maamrisho, naqsun fil iman, utakuwa umepungukiwa na imani. Allah anaposema la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasuli, ni kuwa la tasbiqu Allah wa rasulahu biqawlin au fi'lin, msiwatangulie Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake Muhammad sallam kwa kauli ama kitendo. Ni kuwa usitangulize kitendo chako, usizue lako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulima Mtume sallam, la Tuqaddimu Ramadhana au la taqdimu Ramadhan bisawmi yawmin wala yawmain, msitangulie kufunga kwenye Ramadhani mkaitanguliza katika Shaabani kwa siku mbili ama siku moja, siku moja ama siku mbili. Kwa hiyo ni kuwa Ramadhani ikiingia, fungeni Ramadhani, msifunge Shaabani badala ya Ramadhani. Na ndio maana yake Ammar bin Yasir radhiallahu anhuma alisema kuwa man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, atakayefunga siku ambayo ni siku ya shaka, ni Ramadhani ama si Ramadhani, faqad asa Abul Qasim, huyo ashamwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Uthaymeen anasema kuwa katika maneno ambayo ni mabaya zaidi ya kumtangulia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ni kufanya bid'at, bid'a aina yoyote, iwe ya itikadi, iwe ya kivitendo, iwe ya kikauli, itakuwa bid'a hiyo ni kujitanguliza kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha, ama kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamrisha, ama Mtume sallam kuamrisha, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha dini yake na akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Inshallah tutakomea hapa leo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia katika darasa zijazo tutakuja kumalizia manake hata hii aya tujamalizia vizuri. Inshallah tutakuja kumalizia katika darasa zijazo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.